Right, dakika ni 30 zimekatika ndani ya saa 2 ndani ya studio tuko naye, anasema yeye bado ni kijana kijenzi kama sisi ndani ya studio. Bwana Peter Muli Kioko ni mwanaharakati, kiongozi wa vijana na sana sana anahusishwa na Free Kenya Movement katika mitandao yake ya kijamii X. Anajieleza kama mwanasheria, mfanyibiashara na mtetezi wa haki za kibinadamu. Free Kenya Movement inajitangaza kama harakati ya wananchi inayojenga sauti mbadala ya kisiasa kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027, tofauti na miungano mikubwa ya kisiasa. This beautiful morning, Bwana Peter. Good morning.
Good morning.
Sogelea mic, Bwana Peter bwana.
Good morning, sir.
Kwa mzima?
Mzima, nashukuru.
Kwa mpigo tena zaidi, labda kwa wale wa Kenya asubuhi ya leo, baada ya mimi kupatia introduction, lakini itakuwa ni bora zaidi upande wako pia ikitoa introduction kamili. Who are you? Unafanya nini na Free Kenya Movement hususan ni nini?
Kwa majina ni Kioko Muli Peter.
Ndio.
Mi ni Gen Z 001 kutoka pale Machakos, kiongozi wa wanarika na pale Free Kenya Movement ama vuguvugu la Kenya Huru. Mimi ndo communications director, mi ndo wa kuzungumza, mi ndo wa mawasiliano pale Free Kenya Movement. Free Kenya Movement ni vuguvugu ambalo linaleta serikali mbadala. Ni vuguvugu ambalo linataka Kenya huru, Kenya ambayo iko huru. Na hii ni vuguvugu la kila Mkenya juu ukitembea kila mahali mitahani, Wakenya wote wanasema wataka kuwa huru. So nyumbani kwa Mkenya yote anayetaka kuwa huru ni Free Kenya Movement, ama kwa Kiswahili Kenya Huru. Free Kenya Movement, we stand for political and civic education. So we are political and civic educators. So utaniruhusu tafadhali nitumie kimombo sana kwa maana ndo ndicho nimezoea kutumia sana. So in Free Kenya Movement, we do civic and political education because in Kenya watu wengi ama mambo mengi yanaathirika kwa maana watu hawana ile hekma na hawana the knowledge of what is expected of our leaders. Also in Free Kenya Movement, we advocate for and we support independent candidates because we've realized that in order to free Kenya, ili tukaweke Kenya huru, lazima tukakuwe na wabunge ama viongozi ambao hawalalii vyama. Kwa maana the sole dictator and the sole colonialism to the citizen of Kenya is the Parliament of Kenya, because the role of the parliament is representation, oversight and legislation. And we have seen the Parliament of Kenya, it no longer represents its citizens or the electorate. It represents their party leaders. And we've seen that in different scenarios, more so in this parliament which is there. Tukiangalia hata si yenye iko, hata yenye ilipita. Ukikumbuka 2018 kulikuwa na ile kuweka tax ya fuel 2018, hapo ndo vuguvugu la Kenya, Free Kenya ilianza. Pale ndo tuliona hakweli hawa ma MP wasikizi mwananchi. 2024 Gen Z wakainuka, wananchi wanasema hivi, finance bill hapana, la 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 la. Wale ma MP watusikizi bana, wanasikiza party leader wao.
Hivi Peter, ukisema ya kwamba vuguvugu hili la Kenya Free Movement ni la kuweka uhuru taifa la Kenya, labda ni vizingiti gani ambavyo unaweza ukavitaja ukasema kwamba haya ni mambo ambayo kufikia sasa yamegandamiza taifa la Kenya kusonga mbele?
Jambo la kwanza ambalo limegandamiza taifa la Kenya na nashindia kusema ni bunge la Kenya. Bunge la Kenya ndo ile is the biggest barrier to the freedom of Kenyans, because the MPs no longer do their work. They no longer represent the interest of Kenyans. And so it means that Kenyans, we are already under colonialism of political parties and the leaders we elect. Also, the presidency. Presidency ama serikali ya Kenya ndo ile kitu yenye imefunga Kenya. Ndo maana tunataka kuleta serikali mbadala. Serikali ambayo itasikiza watu. Kitu inaitwa the people's government. That's what Free Kenya Movement advocates for. A people's government, serikali ya watu, serikali ya wananchi, a government for the people by the people.
Serikali ya wananchi. So unasema kwamba wabunge kufikia sasa kidogo wameangusha Wakenya, kwamba wao wanaenda kwa maoni yao na sio kwa maoni ya wananchi wa Kenya.
Hilo si swali, kila Mkenya aona.
Suluhisho ni lipi?
Suluhisho, tuvuruge hao watu, tuwafukuze pale bunge, hiyo bunge tuweke Wakenya ambao wanataka kusikiza Wakenya.
Ndio. Kuvuruga kumaanisha kuvuruga vipi? Maanake kufikia saa hii kama Gen Z unaongea sauti ya kiGen Z pale, njia ambayo kufikia sasa Wakenya wanajua ni moja tu, ya kwamba ni kuchukua kura na kuhakikisha kwamba una participate katika njia moja au nyingine ya kupiga kura na kuchagua kiongozi ambao anayofaa. Lakini kufikia saa hii IEBC inatoa ripoti na kusema kwamba vijana ni wachache ambao wamechukua kura zao.
Ama wamechukua kura, je, itakuwa na mabadiliko yoyote gani kama vijana wenyewe hawachukui kura?
You see, the only weapon yenye Wakenya wako nayo saizi na vijana, weapon yenye wanaweza tumia saizi ni hiyo kura pekee.
Ndio. Na hawachukui.
Kuna kitu moja nyinyi hamjiulizi. Saizi kuna kitu inaitwa continuous voter registration. Mimi mwenyewe natoka Machakos Town.
Ndio.
Ofisi ya IEBC Machakos Town ni moja constituency. Kutoka pale mlimani kwetu juu Kimakimwe kwenda kwa hiyo ofisi, fare pekee ni shilingi 200.
Ndio.
Kwa hivyo ili mtu akachukue kura ni 400 kutoka asubuhi uende ukachukua ile kura jioni. Kwa hivyo what we want is mass voter registration. I think that's the time which the youths what have flock everywhere to register as voters. Kwa maana saa hizi, yes, mnasema watu wakachukue kura. Vijana wanapigania tumbo yao, hata hawana chakula. Hawana chakula, lakini hiyo pesa mnawaambia wakalipe fare, waende kuregister kura kilomita mingi kutoka mahali. Na mimi nakwambia hiyo ward yenye natoka iko karibu na Machakos Town. Kuna wengine wanatoka mbali zaidi, mtu atatumia nauli ya 1000 kwenda kuregister kama voter.
Yeah. So labda katika yale ambayo unayoyasema kufikia sasa, endapo Erastus Ethekon ambaye ndio chama na IEBC anasikia malalamishi, je, unaweza ukampatia suluhisho gani kuhakikisha kwamba mwisho wa siku idadi ya wa vijana ama wananchi wameweza kuchukua kura yao?
We need a mass voter registration exercise in Kenya.
Ndio.
I think it's in the plus of IEBC because it's one of the things which should be done. Na ni moja ya kati ya zile mikakati zinawekagwa kisheria na tume la uchaguzi ili watu wakapate kuregister kama kura. Kukuwe na mass voter registration kwa kila kituo cha wapigia kura.
Ndio.
Upate kama mimi nimetoka Katoloni Primary, naenda kuchukua kura yangu Katoloni Primary. Kama nimetoka hapa The River Primary, nachukua kura yangu hapa The River Primary. Hivyo ndo vijana wataweza kupiga kura na kujiandikisha kupiga kura, na hiyo ni one of the basic rights of the citizens of Kenya to vote, political right to vote. So it will be wrong to deny Kenyans the right to register as voters. So ni jukumu la IEBC kuandaa jinsi ambavyo Wakenya watafikiwa mashinani mahala walipo wajiandikishe kama wapiga kura.
Alright. Asubuhi ya leo tunaangalia gazeti pale la The Standard na linasema kwamba Partisan IEBC, na kabla tujazama pale ndani kufikia sasa, na imani ya kwamba kuna kesi ambayo iko mahakamani, petition ambayo Free Kenya Movement walifaa kuipeleka pale mahakamani against IEBC.
Yes.
Kabla tujazamia kuhusu hii headline ya Partisan IEBC, ile petition ambayo iko mahakamani ni ya kazi gani? What is it about?
You see, I've told you, a Free Kenya Movement tunapigania ile. Na ukiangalia, this is discrimination. This is a case whereby a ruling was made by Justice Mrima and we won the case as Free Kenya Movement. We won it na IEBC badala ya kuexecute ama kuimplement ile ruling ya High Court, IEBC wakafanya nini? Wakaweka kitu inaitagwa stay orders of execution, waka apply with an intent to appeal the case. Up to today, IEBC hawajai appeal ile case. So last month, in the month of July, August, I mean, yeah, August, tukaweka petition nyingine pale High Court Machakos, petition number 35 of 2025, ambayo tunaambia High Court juu IEBC waliweka hii, na tuliandikia IEBC kabla hiyo, tuliwaandikia tukawaambia basi watoe ile stay of execution orders, waziquash, watoe, waseme basi wata implement nini ile court order yenye ilitolewa ama ile judgment ilitolewa na High Court.
Yeah.
Na venye tuliweka ile kesi, tulikuwa tumeifile under certificate of urgency, tukaambiwa hata si urgent, tukapewa siku na tukaambiwa tu serve IEBC, tukaserve IEBC. Hadi wa leo wakili wa IEBC hajai respond kwa hiyo petition yetu tumeweka Machakos.
Ndio.
Hadi wa leo mimi mwenyewe ndo petitioner number 1, petition E35 of 2025. Mimi mwenyewe ndo petitioner number 1. IEBC hawaja respond, wakili hawaja respond. Saizi tumepelekwa hadi tarehe 26 mwezi wa 3 2026, na sisi tulikuwa tumepeleka ile petition kwa maana independent candidates wanaitishwa zile vitu, zile guidelines zenye zilitumika 2022 zenye ziliambiwa ni unconstitutional na High Court, bado ndizo IEBC wameitisha wanaogombania katika hizi by elections zenye ziko, ndo IEBC wanatumia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii ni kuonanisha kana kwamba IEBC wako na intention ya kufinyilia, wako na intention ya kufinyilia independent candidates juu, na it's like a collaboration between them and the political parties. Because mtu akienda kwa political party haitishangwi copy za ID za mtu, haitishangwi majina ya supporters. Why would you subject independent candidates to all this stress?
Only because you want to suppress the independent candidates and you want to suppress the will of the people of Kenya, because only independent candidates will represent the genuine interest of Kenyans.
Bwana Peter, na madai yote ambayo uko nayo baada ya kupeleka IEBC mahakamani inaonyesha wazi ni kwamba hauna imani na IEBC.
Kweli sina juu wangekuwa wanafanya kazi yao ipasavyo, IEBC wao wenyewe wangerespond. IEBC wako na mawakili wameajiriwa na serikali ya Kenya, wanalipwa mshahara wetu.
Ndio.
Kwa nini hadi leo miezi 3 imepita IEBC haijai respond to the petition which we filed and we served them? Pia wanatumia mahakama vibaya kudelay justice, kwa maana sasa mahakama haijafanya kazi yake, pia haijatusikiza ili kuamua ile kesi. Kwa hivyo IEBC haifanyi kazi yake, na hii kitu yenye inafanyika saizi, everybody is raising alarm about IEBC. Umeona jana former deputy president Gachagua ana raise alarm about IEBC. Gitobu Imanyara ako na petition against IEBC yenye wana file. So it's the high time the commission, the new commission, commissioners who are new in IEBC, it's their time now to show the Kenyans that they are genuine and they know their work. Because why don't you just respond to a petition?
Yeah.
Why not respond to a petition?
Na madai yote ambayo umeyasema vile, tukirudi pale katika gazeti la The Standard, tutarudisha pale pale, inasoma kwamba partisan IEBC, ya kwamba kuna uwezekano ya kwamba IEBC inaegemea upande mmoja, ya kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao wanapokea favor pale na wengine wao ni kwa sababu wako related ama wako affiliated na baadhi ya viongozi katika serikali. Je, kuna imani ya kwamba na yale ambayo unayoyasema na haya ambayo yameandikwa yanaoana?
Ile ni kweli kabisa. Hata Free Kenya Movement tuko na petition number 50 of 2025. Tumekuwa kotini. Hii ndo riot yenye Museveni anasema si ni experts in. Tumekuwa kotini tukichallenge the selection panel ya IEBC. Pale ndo makosa ilifanyika.
Unadhani ya kwamba hiyo selection hiyo panel tayari iko na dukuduku?
Ndo ili compromise kitu yote, kwa maana kuna vile vyama vilipeana representative kwa selection panel.
Ndio.
Kwa hivyo what do you expect kwa selection panel kukuwa representative wa UDA? What do you expect? Whose interest is he representing in the selection panel of IEBC? In the selection panel kukuwa na representative wa Wiper, whose interest is he representing? You know, it's clear, it's clear. Tuhitaji explanation, it's not rocket science. Na independent candidates tulinyimwa representation wetu pale. You see, even it's not a level playing ground. Because if they were genuine, hata independent candidates tukiambiwa tukuwa na nini? Na representative wetu kwa ile selection panel. Kwa hivyo history ya IEBC ati ni partisan saizi, si ni kitu ya saizi. The moment tulianza na tukaeka representatives wa hizi vyama pale, hapo ndo tuliweka watu wa watu binafsi. Na hiyo ndo uchafu yenye sasa itakuja kutarnish hii elections yenye inakuja na hizi by elections zenye ziko. Juu hata unasikia vijana wengi wanalalamika wakisema wachukui kura kwa maana hii kitu ishaamuliwa.
Yeah.
Because there is no way utachukua mtu mwenye alikuwa PA wa nani, rafiki ya nani, na unamweka niye chairman wa IEBC, na huyo nani anataka hiyo kiti.
Kwa hiyo unaona kabisa it doesn't add up. Lakini mwisho wa siku IEBC ni independent pale, iko na uamuzi wake wenyewe wa kufanya. Unadhani ya kwamba it's no longer independent kisa na maana mtu fulani anajuana na mtu fulani, does that undermine the independence of the commission?
You see, now there's this allegation of Mbeere North wa Muthende.
Ndio.
There's that allegation iko everywhere yenye inasemekana EACC hawakuwa wamemclear, but from orders from above akapewa certificate na go ahead na IEBC.
Yeah. Kesi yake ya 643 million ile.
Yes, ile ya KNH pale ya oxygen.
Ndio. Ndio.
So what do you think?
Kwa hivyo nasema tayari hiyo ni red flag hiyo tayari.
IEBC chairman already, hiyo ni red flag. Kenya tuko na red flag kubwa sana saizi IEBC.
Okay.
And we must deal with it earlier because we don't want to fall in a pit. Hii red flag ya IEBC lazima tu deal nayo mapema sana.
So Peter, unasema kwamba kudeal nayo. Okay, wewe ni mwanasheria pale. Je, kuna sheria maalum ambayo iko pale kuhakikisha kwamba ina deal na vitu kama hivi? Je, kuna petition nyingine ambayo kama Free Kenya Movement mmepanga kuwasilisha mahakamani? Is there time for to do so?
Yes, there is time. There is time for everything. Unaona Waswahili wanasema heri kuziba ufa kuliko kujenga ukuta.
Ndio.
Kwa hivyo sasa sisi kama vijana juu Free Kenya Movement, sisi ni vuguvugu la vijana haswa. Vijana ambao tumeamua tutakuja pamoja. Sisi badala ya kuja kujenga ukuta tena 2027 nchi yetu imeboromoka, heri tuzibe ufa saizi.
Ndio.
And we have plans to go to court.
To question the conduct of the IEBC in this by-election. Because also ukiangalia venye hizi by-election campaigns zimeendelea, kuna doa kubwa sana. There are so many questionable actions which have taken place during the by-elections campaigns. Starting from state officers campaigning, use of public resources in campaigns, voter bribery, and IEBC is not questioning. Violence, and IEBC is just there. It's a toothless dog.
Umeongelea kuhusu masuala yote ya vurugu pale, violence. Kufikia sasa IEBC imetoa onyo kuhusu kuongezeka kwa mvutano kati ya maeneo kama vile Kasipul na Mbeere North. Katika mazingira haya, Free Kenya inachukua hatua gani kuhakikisha wafuasi na wananchi wanashirikiana kwa njia ya amani? Maana tumeona purukushani hapa na pale wakati wa kampeni pale, risasi zinafyetuliwa. Je, kama Free Kenya Movement ni wasia gani ama mikakati gani ambayo mmeweka kuhakikisha kwamba basi kuna dumishwa amani katika njia moja au nyingine?
We are doing this through civic education. Si tunaongelesha wananchi. Lakini pia kumbuka siasa ya Kenya kuna wale mababe. Wale wababe wako pale kwa siasa ya Kenya wenye ndo wanajiona wao ndo kusema, wanajiona wao ndo wako na muscles.
Ndio.
Nataka kupea example na Kasipul. Watu wakauliwa wawili, sio? IEBC wakafanya jambo hapo kidogo kidogo, wakafanya jambo wakapiga fine Aroko na Boyd milioni moja moja. Ile vurugu iliisha? Haikuisha. Jana Narok, DCP wanazuiwa kuingia kuhutubia watu.
Ndio. Ndio.
Yet kila mtu ako na freedom of association na assembling.
Ndio.
So unajiuliza seriously, hizi ni nini? What precedents are we setting in a by-election? What about when it comes to the general elections? Kwa maana pia polisi wa Kenya wanafaa kukataa kutumika. Hakuna mahali sheria ya Kenya inasema the president is the commander of the police. National Police Service Commission, National Police Service is independent and it should not be influenced by the president. Kwa hivyo pia polisi wanafaa kujua kazi yao si kuchukua amri kutoka kwa cabinet secretary wa interior na rais wa nchi ya Kenya. Because some of the behaviors they are doing like blocking campaigns, hiyo ni kukaa watu wenye wanachukua instructions from someone.
Ndio.
Na hiki kitu inafanya watu wakuwe na maswali mingi sana. Tunaelekea wapi kama Wakenya? The police should provide security to everyone. Na kama kuna mtu mwenye anavunja sheria wanamkamata, wanampeleka kotini, wanamshtaki. Ama hiyo sio kazi yao? Hiyo ndo kazi yao. Lakini sasa imefika mahali mnafiatulia hawa tear gas wasiingie, wengine mnawasindikiza waingie campaign. Juzi umeona Kisii Nyamira, Matiang'i anaingia campaign. Vijana wamevaa shati za manjano wanamzuia. Ikabidi watu wenye wako na Matiang'i watoke wakapiga wale vijana wawatoe kwa njia. Vurugu. Vurugu yenye inaweza avoidiwa. Vijana pia watumie akili yao. Hao watu wanawapea pesa ngapi?
Maana unajua mwisho wa siku pia lawama itarushiwa kwa vijana. Maanake ukiangalia kuna vitengo vya vijana wengine ambao wanasema kwamba tutatumika vibaya, lakini kuna wale ambao bado katika harakati ile ile ya kutumika vibaya. Je, kama Free Kenya Movement pale mumeweka mikakati labda ya kuelimisha vijana, kuongelesha vijana mwisho wa siku? Maanake bwana itakuwa ni ile ile story ya kwamba bwana vijana ndo wanatumika kuleta vurugu, vijana ndo wanatumika kufanya mabaya, ni vijana ni vijana kila siku. Wewe ni kijana, ni wasia gani ambao unaweza kumpatia kijana mwenzako pale?
Vijana ni wafunguke akili, wakombolewe akili na waachane na njaa. Waache kufikiria na tumbo, wafikirie na akili. Kwa maana wale wanaenda kwa wanatumika, shida yao kubwa ni tumbo na tamaa na kutosheka na kitu yenye haiko.
Mwingine atakwambia ni poverty, ni kwa sababu sina kitu mfukoni, sina kazi, sina mwelekeo wa kimaisha, nikipata hiyo kama nitenge inabidi nimeshughulika.
Hii yote imeletwa na viongozi wabaya ambao vijana bado wanakubali kutumika na wao.
Ndio.
Nataka kupea example pia na hizi campaigns zinaendelea. Mimi nimetoka Machakos Town. Pale Machakos kuna campaign za MCA ward ya Mumbuni North zinaendelea. My brother, I tell you, ile pesa imemwagwa pale.
Na ni MCA.
Na ni MCA.
Ndio.
Pesa imemwagwa in terms of hundreds of millions. Naweza sema hiyo bila kuogopa. Hundreds of millions.
Kuna uhakiki wa mambo ndugu yangu.
Vijana wapanga laini unapewa 1,000, mchele kilo 4, na mwatokapo mwafuata huyo mheshimiwa tena huko mbele. Kwa siku Wamama vijana juu kuna njaa.
Unasema kwamba vijana wanapanga laini? Ndio.
Kwa hivyo out of desperation ile.
Out of desperation, lakini IEBC pia ina kazi, hii ndo inaitwa voter bribery.
So ndio.
Kuna sheria inakataa hizi vitu zote.
So kuna tofauti ya voters bribery na campaign pale. What is the thin line pale?
Nao hakuna campaign ya kupeana, hiyo ni voter bribery.
Ndio. Labda kwa yule Mkenya ambaye aelewe, maanake Peter wewe ni mwanasheria, kuna mwingine atakwambia kwamba mheshimiwa akikuja hapa hivi anipatie mimi unga pale, anipatie 1000, hiyo ni kampeni tu.
Kampeni gani hiyo? Ndo voter bribery. Hii ni kuinfluence decision ya mwananchi.
Ndio.
Juu mwananchi hufai kumpea kitu, anafaa kupiga kura from sober judgment. Na hii ndo pesa yenye inaharibiwa. Ndo nakueleza, umeona ma ministers, cabinet secretaries, state officers campaigning, walisahau kazi yao, and it's also illegal.
Ndio. Ndio. Na labda sheria inasema vipi kuhusu CS ambaye anapandwa kwa jukwaa kufanya kampeni pale?
Wacha nikusomee sheria, katiba ya Kenya
Unajua ni vizuri tu pale kuiona kwa kisheria. Mtu asije akasema kwamba labda bwana Peter ameitunga ama ni vipi.
ndiyo hiyo.
Sheria inasema vipi kuhusu cabinet secretary ambaye anapiga kampeni?
Wacha nikupeleke pale.
Maanake sio serikali ya kwanza, sio ya pili ambapo tumeona ma CS wakipanda majukwaa na kupiga kampeni.
Unaona Article 152 of the Constitution of Kenya ndo ina establish office of the cabinet secretaries are not, inasema hivi, cabinet secretaries are not members of parliament and are appointed to serve the executive professionally and neutrally.
Ndio.
While Article 152 does not explicitly list political restrictions, CSS are considered as state officers and therefore fall under other constitutional restrictions. Article 73 na 75 inaongelea leadership and integrity, bro. And state officers must remain politically neutral while performing their functions.
All right.
Umeona Malava, umeona Mbeere North, saizi ndo mawaziri wanajua kupeleka empowerment. Machakos saizi ndo wanajua hata county inapeleka empowerment pale Mumbuni North.
Ndio. Ndio. Ndio.
Isn't this voter bribery? Mbona wakupeleka kitambo?
Hivi nikuulize, na vile umeichanganua vile, juzi Rais William Samoei Ruto alikuwa kule Ukambani kule na akapata kuhutubia wana Ukambani pale na akaahidi ya kwamba kuna development pale ataweka.
Yes.
Kuna wengi watasema ya kwamba ile ilikuwa sio campaign bali ilikuwa tu ni njia moja ya kuwashawishi wana Ukambani.
Nina swali kwako.
Ndio.
Kazi yafanywa kwa street ama kwa ofisi?
Ilifanywa kwa ofisi kaka.
Ile yake anafanya street ni gani babu?
Ile si ilikuwa sasa ndio swali ambayo tunauliza, ilikuwa
Yake ni ya street, ile yake ni campaign. Mi mwenyewe nimeweka wazi na nimeongea mi mwenyewe.
sio development ile jamani. Sasa amekuja kwa wana Ukambani Peter.
Unajua pia swali ni hizi vitu zenye ameahidi atafanya.
Ndio.
Juzi amepeana State of the Nation, ameahidi mabarabara ya matrilioni 5. Miaka 3 hajafanya, mwaka moja atafanya. Where will we get this 5 trillion to do all dwelling of all those roads listed?
Kwa hivyo Peter unasema ya kwamba pale Ukambani rais alipokuja ile kuhakikisha kwamba ameongea na Ukambani, sio development ile jamani, kusikia shida za wana Ukambani pale, maanake mlitoa hoja zenu pale na akasema kwamba nitazitatua, kama ni biashara economic boost nitawaboost wana Ukambani.
Ilikuwa campaign, bro. Ilikuwa campaign. Wacha nikueleze babu. Sikiza nikueleze babu. Ule president wenye alikuja pale Ukambani, watu wenye tuwaonekana wa upinzani kama mimi, hatukupewa nafasi ya kumuona hata kumkaribia. Ningeonekana kwa mkutano wake hata labda ningekamatwa. Niambiwe nimeleta watu waseme one term.
Ni kwa ni Peter bwana.
Mimi nakuambia wale wabunge wenye wanahusiana na yeye wanaandika majina ya list.
Rais
Watu walikuwa Kitui State Lodge.
lakini demokrasia hairuhusu jambo kama hilo Peter.
Na sasa si ndo Kenya yenye tuko? Unajua kuna demokrasia kwa kitabu na Kenya yenye tupo babu. Wewe angalia, mimi nimekueleza wenye walienda pale ni wale waimba wimbo ya two term. Ndio maana hata uliona bunge juzi ati ma MP wasimama wanasema two term. Wewe hukushangaa?
Hiyo ni picha gani ambayo inaonyesha kwa wabunge wetu hususan, manake tulipoanza maongeo umesema ya kwamba bunge letu ni kama pia limetekwa nyara.
Hilo ndilo ili kukomboa Kenya.
Ndio.
Mahala kwa kwanza kukomboa inafaa kuwa bunge la Kenya. Wale ma MP wako pale bunge, National Assembly na Senate, 90% ama 99% should go home.
Why?
It's an extension of the executive.
Unadhani ya kwamba they are not doing the needs ama they are not performing the needs of Kenyans?
They are not representing Kenyans, they are representing President William Samoei Ruto. Yes, that's a fact.
Peter.
Hata ma MCA vile vile, na kupea taswira ya Nairobi. Juzi ma MCA wame collect signatures, wakaamua wana impeach Sakaja.
Ndio.
Wakaitwa na baba. Mungu ilaze roho yake pema peponi.
Amen.
Wakaitwa na baba. Wale wengine wa UDA wakaitwa na rais.
Ndio.
Wakapeana, hata mimi nashindwa vitu zenye serikali inafanya inatoa sheria wapi? Ati wakasema wamepea governor siku 60 arekebishe ama wamuimpeach.
So ni
Don't you see these people are not representing the interest of the people, are representing the interest of their political party leaders? Because sasa MCA wa ODM akiambiwa ni Raila Odinga usitoe Sakaja, naye wananchi walikuwa wamepush hadi mkasain mumtoe. Na then muitwe mkutano, mpewe chenu, muambiwe chenu, na baadaye muachane na ile. Who are you representing?
So talking about representation, kufikia sasa Peter, wewe unaangukia upande wa one term, sio?
Ami siko kwa one term, siko two term, niko half term.
Uko two term? Uko wapi? Uko half term?
Yeah, mimi hata niulizwe leo nasema William Ruto atoke kwa urais wa Kenya.
So kama uko half term, basi who's the next term?
The next term hatujui.
Ndio.
Free Kenya tuna, you see,
Hakuna vile huwezi ukatuambia hakuna vile. Maanake Peter, huwezi ukatupatia shida. Maanake hata rais alikuja akasema kwamba shida ya Kenya ni kwamba kuna watu ambao wanajua kutoa matatizo lakini suluhisho hamna.
currently I subscribe to Free Kenya Movement.
Ndio. Mko na mgombea kiti wa urais? Nani?
Yes, Bob Njagi.
Bob Njagi ambaye ametoka Uganda hivi majuzi.
Yes, Bob Njagi, msimuone hivi atimuone tu ni mtu wa maandamano. Bob Njagi has served at the neck of ODM for 9 years as the deputy director of elections in ODM.
Ndio.
So na pia unajua mnatuona kwa barabara mnadhani sisi hatuna, lakini mkipata kuzungumza nasi ndo mnapata sisi tuna maarifa, tunajua chenye tunataka.
Nyinyi mko na agenda?
Tuna ajenda kubwa sana. Ajenda yetu ni kukomboa Kenya. Ajenda yetu si Ruto must go.
So first
Ajenda yetu ni kufanya elimu ikuwe free. Education
100 days, first 100 days endapo mtakuwa mmechukua mamlaka pale.
ya kwanza, kuchukua mali yetu yenye William Ruto ameiba na serikali zile zingine zilitangulia.
Ndio. Ya pili na ya tatu.
Ya pili na ya tatu, kukomboa akili za Wakenya, kufanya elimu ikuwe sare, because CDF na bursaries is a waste of public resources. All this money in the education sector zenye zinapeanwa kama bursaries zinafaa kuwa consolidated as an education fund, and that will make education from pre-primary to university free in Kenya. Because hii pesa mingi ya bursaries inaharibiwa kwa meetings za boardroom, ati tutapea nani bursaries nani. Hii pesa yote situweke pamoja tufanye education Kenya free.
Kwa hivyo unasema kwamba pesa iko na inawezekana.
Pesa iko na Kenya, kitu yenye inafanyika kubwa ni budgeted corruption. Budgeted corruption. Hata tunachukua loan za kukula badala ya loan za kufanya maendeleo. Ni kama uchukue loan upeleke msupa wako trip, bro.
Doesn't make sense.
Hiyo ndo kitu yenye serikali ya Kenya inafanya.
Anaitwa Peter Muli Kioko, ni mwanaharakati ndani ya Free Kenya Movement. Asubuhi ya leo wazungu wanasema ana inject. Bwana Peter, bwana, sababu ya muda kidogo utaturuhusu upande wa pili. Erastus Kibona meza ndani anatumai kwamba next time tutapata kuongea mengi na zaidi, lakini kufikia sasa Bwana Peter anasema ni asante.
Shukran.